Hapo juu bati ni 85, lakini pia mbao za kenchi ni 150. Tofali za blocks ni 2100. Ya, kama utatumia tofali za kuchoma basi zitaenda tofali 7000 kamili. Kumbuka tofali zikiwa 7000 kamili, tofali za kuchoma, basi ujue tofali hizo zinatumika katika usawa wa boma peke yake, kwa maana ya kunyanyua boma. Tofali za msingi sijazitaja hapo kwa sababu zinategemeana sana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Sasa subiri nikwambie kitu cha muhimu sana hapa. Kupitia namba hiyo unaiona hapo chini, inapatikana WhatsApp, sawa? Tutumie message, andika neno niunge. Tutakachokifanya ni kukuunganisha kwenye group letu au WhatsApp channel yetu, ili uwe unatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka. Kila tunapoweka ramani utakuwa unapata fursa ya kutazama ramani hizo kupitia WhatsApp yako. Ni muhimu sana kwa sababu sio lazima uingie katika mitandao mingine ya kijamii ili uweze kuona ramani, kwa sababu kuna wengine wanajiunga mabando ya WhatsApp tu. Kwa hiyo tumeweza kuwafikia na nyinyi mtakuwa mnazipata ramani kila tunapokuwa tunaziweka huko. Nimeweza kuambia hapo tofali za blocks ni 2100, lakini pia kama ni za kuchoma zitakuwa 7000. Jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba viwili ni self na chumba kimoja ni single cha kawaida, lakini pia kuna sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Vyumba viwili ni self, lakini chumba kimoja ni self ni cha ndani, lakini chumba kingine ni self kiko nje, na hicho ndio chumba cha wageni. Ukisikia chumba cha wageni basi huwa kinakuwa katika mpangilio huo, lazima kiwe nje. Yes, kiwe nje na kiwe mbali sana na wale ambao utakao kuwa unawatunza wewe au watakao kuwa wanahitaji uangalizi wako, kwa sababu sio kila mgeni anakuja akiwa na nia njema. Lakini ili kutengeneza umaarufu, basi mgeni tuweza kumtengenezea mazingira mazuri na kufanya chumba chake kiwe self, haja zake zote azimalizie huko, isije ikafikia hatua anakugongea mlango kwamba nataka niende haja ndogo, inakuwa kidogo so unyama of course. Na ukiangalia hili jengo lina upana wa mita 12 na urefu ni mita 11. Kwa hiyo kiwanja chako kama kitakuwa kina urefu wa mita 15 na upana wa mita 15, jengo hili linakaa vizuri. Na unaweza kuona namna gani ambavyo limeweza kudesigniwa vizuri na lina muonekano mzuri pia. Kumbuka kuna ramani ambayo nimeweza kukuonesha namna hii hii, lakini ikiwa na bati la kufunika kote. Unaweza ukitafuta kwenye channel hii hii ya Makazi Mpanda, kama upo YouTube utaipata na utasikiza ni nini nimekuambia kuhusiana na details zake, sawa? Ya, la japo kwenye mbao pale hazikutajwa. Mbao zinazoenda kule kwenye jengo lile pale ni mbao 200 kamili katika lile jengo ambalo tunalizungumzia, sawa? Sio hili hapa, ila hili hapa zinaenda mbao 150 za kenchi huko juu. Bati 85, tofali za blocks ni 2100, zikiwa za kuchoma ni tofali 7000. Details zingine zote hapo sijazitaja, sio kwamba nimezisahau, hapana. Sijazitaja makusudi kwa sababu details zingine zote zilizobakia ukiachana na hizo ambazo nimekutajia huwa zinabadilika kutokana na mazingira ya ujenzi site, na ndio maana sijaweza kukutajia hata idadi ya mchanga utakuja kwa trip ngapi, inategemeana na mazingira ya eneo ambayo unaenda kujenga. Kivipi? Iko hivi, idadi ya mchanga utakaotumika kuandaa au kujenga of course itategemeana na aina ya mchanga wenyewe, sawa. Lakini pia utahitaji ratio ya kiasi gani kati ya mchanga na simenti kwenye ujenzi wako. Lakini pia ukiachana na hivyo, mchanga pia unaleta majibu ya simenti zitatumika kwa kiasi gani, kwa sababu kila aina ya mchanga ina ratio yake ya simenti, mchanganyo wake wa simenti. Sio kila mchanga utachanganya kwa mazoea kwamba kwa sababu tunachanganya mifuko kadhaa basi tutachanganya hivyo, hapana. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo vinahitaji mazingira kuyafahamu. Lakini pia ukija kwenye msingi, aina ya udongo unatoa majibu, msingi wako utaenda chini kwa umbali kiasi gani. Kwa hiyo bila kujua aina ya udongo, mtu akikwambia kwamba jengo lako litachukua milioni kadhaa, basi ujue anakudanganya. Shape ya kiwanja chako inaleta majibu ya utatumia material kulevel msingi wako kwa asilimia ngapi au kwa idadi kiasi gani, kwa sababu ukifanya hivyo kwa kujua hivyo, ina maana utajua chini utaenda urefu kiasi gani na msingi wako utatumia material kiasi gani kulingana na vipimo vilivyowekwa kwenye ramani, sawa. Na tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba ramani tunazokupatia zinakuwa ziko full details, kwa maana ya kwamba inakuwa na maelekezo yote, lakini pia inakuwa na kila kitu kinachokuwa kinahitaji vipimo, kutafsiriwa kwa vipimo kinatafsiriwa vyema ili kuhakikisha wewe unaenda kujenga hakuna kitu ambacho utakachokuwa unakifikiria wewe kama wewe, isipokuwa utakuwa unavisoma na kuvitekeleza pale kwa yule ambaye atakiwa kuwa unajenga. Ila kama wewe ndio unajengewa, yule fundi atakukabidhi ramani au atakabidhi nyumba kama ilivyo kwenye ramani, kwa sababu kila kitu tayari kinaelezewa, lakini pia vipimo vyake vimeandikwa kwenye ramani husika, sawa. Usisahau kututumia message kwa WhatsApp kutuambia kwamba tukuunge kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana, Asanteni kwa kunisikiliza.